Mbali na hayo ni kwamba maiti ya watu wanane waliofariki jana usiku katika ajali iliyotokea katika barabara ya Kericho kuelekea Nakuru imetambuliwa na wapendwa wao. Ajali hiyo ilitokea pale ambapo trela aina ya Mercedes Benz ilipogongana ana kwa ana na gari la kubebea abiria. Mbaruk Mohamed anaarifu zaidi.
Ndio mabaki ya magari yaliyogongana katika eneo la Chesir kwenye barabara kuu ya Kericho kuelekea Nakuru. Mali ya waliokuwa kwenye magari hayo ilitapakaa kote barabarani, ishara kuwa ajali hiyo ilikuwa mbaya zaidi. Kwa mujibu wa manusura walioshuhudia, gari aina la trela liligongana ana kwa ana na gari la matatu linalomilikiwa na kampuni ya South Rift. Trela hiyo inadaiwa kuwa ilikuwa imeondoka kwenye mkondo wake na kwenda kwenye upande wa pili katika jaribio la kujaribu kuyapita magari mengine tena kwa kasi. Ni hapo ambapo ajali hiyo ilipotokea.
The truck was using the wrong lane, going down, where it collided with the matatu.
Abiria wanane walifariki papo hapo, wakiwemo wanaume watano, wanawake wawili na mtoto mmoja.
The other six are seriously injured and already been taken to hospital for treatment.
Aidha, gavana wa Kericho Paul Chepkwony analaumu barabara mbovu katika eneo hilo kuwa chanzo kuu za ajali za mara kwa mara barabarani.
Hii ajali imekuwa mingi Kericho ni kwa sababu ya muundo wa barabara na vile vile madereva kutotilia maanani sheria za barabara. Ningeomba serikali ya kitaifa iangalie kwamba katika zile barabara ziko kwa miteremko iwe one way ili wagawe katikati vile wamefanya kule Salgaa.
Kwa sasa dereva wa trela hilo amekamatwa na maafisa wa usalama na anatarajiwa kushtakiwa kotini kwa kusababisha mauaji. Mbaruk Mohamed, Runinga ya Citizen, Nairobi.